Hello, mambo vipi? Naitwa Navigator Chinduli. Leo kwa mara nyingine tena nipo maeneo ya Kigamboni Darajani kuja kuangalia sunset inakuwaje. Darajani Kigamboni panakuwa pana vibe sana mida hii, unaweza ukaliona daraja la Nyerere ilo hapo nyuma. Yep, daraja la Nyerere. So kunakuwa na vibe mishale ya jioni, so twende tukaone kuna kuwaje. Yeah. Alafu habari njema ni kwamba ada ya kuvuka hapa imepungua sasa hivi, boda boda I think ni shilingi 300. Yeah, kwa hiyo ada imepungua sana. So karibuni Kigamboni, na hii ndo sunset jioni kama unavyoweza kuona, watu wanakuwa wengi sana maeneo haya, wanakuja kufanya ni kama utalii tunaweza tukaita. Yeah. Daraja linaitwa Nyerere Bridge Kigamboni, au daraja la Kigamboni wenyewe wanaita wengine. Yep. Ukiwa unatembea kwa miguu kuvuka ni bure kabisa, so karibuni. Yeah. Hata huo. Na nimeona hoja zinasemwa kwamba iwe bure kabisa hata na magari. Sijajua itafanywa kazi lini, lakini tunaweza kuona. So hii ndio vibe ya Kigamboni.
Panda juu bwana ataangalia vile daraja la kisasa. Ah, huyo.
Yeah. Na ukiwa hapa kuna ofisi nyingi sana za kiserikali kama unavyoweza kuona, ofisi ya uhamiaji ipo ya, na staff zingine kama hizi. So karibuni sana. Hii ndio sunset view katika daraja la Nyerere Kigamboni. Yeah. Sunset view.
Ile demu sasa mara tatu nakutana naye nikiongea na kwanza na namna. Yaani sasa mara ya ile demu mara
Mara kwanza ulikutana wapi?
tulikuwa tunatoka stereo.
Studio. Leo tena.
Walikuwa wawili. Hapo na leo tena kwa kama ikipita tena mara tatu namtongoza. Sasa bahati yangu. Hata Mwenyezi Mungu amenipangia kwa hiyo. Wewe mara tatu nzima nimekutana naye.
Ah, ile kazi baba. Ile japokuwa sijaona weupe wake ule umezidi.
Aje
Kwa hiyo umesema umejuaje kama ndo yeye?
mkono ule bila kukaa ile mkono ana vidole kwenye mkono unamuona na huku nyuma macho mtu kumwangalia huku hivi.
Ah, mkono mweupe.
Ya, kama unavyoweza kuona watu wengi wanakuja, biashara zinaendelea, kuna Azam ice cream hapo, kuna miwa, washikaji wa miwa.
Anaweza.
Yeah, so vibe linakuwa ni kubwa sana maeneo haya hapa. Aha. Wewe unaweza ukafika ukaweza kuyaona. Na ukiwa hapo unaweza ukaiona view ya nani?
Kule kituko. Baraka ile.
View ya Posta Mpya pia nitakuonesha view ya Posta Mpya. Aha. Yeah. Ukiwa hapa Kigamboni Bridge. Baraka alifanya?
Nasema kaka Baraka kituko kile. Yaani kwenye picha anapotokea anacheka.
Mlipiga picha?
Alipiga yeye picha za shuleni huko. Wenzake wote wapo serious.
Ah, eh.
Yaani yeye muda wote comedy. Yeye akaja akatokeza tu kichwa.
So niambie wewe uko kwenu mkoani au hapa baadaye ikifika jioni mnaenda kuchill wapi? Ya sisi watu wa Kigamboni tunakuja kuchill hapa darajani. Ya tunapiga stories hapa na pale, tunaangalia view ya na mambo mengine kama hayo. Unaweza kuona wajasiriamali pia wapo. Ya na staff zingine kama hizo. So karibuni Kigamboni. Hii ni Vespa, unaweza ukaiona hapa. Yeah. Hiyo ndo sunset view ndani ya Nyerere Bridge Kigamboni. Yeah. Mko mkubwa umetoa toa ile nani? Ipo chini huko.
Angalia mbele dada. Jamaa fanyia watu tu watu kumbatia.
Pale usije ukajistukia unaiachia.
Kwa hiyo una hivi vidudu walivyoweka ndani.
Hapa simu hapa.
Vitu
So unaweza ukaona watu ni wengi. Yeah. Wanaendelea kumiminika maeneo haya ya daraja la Kigamboni au daraja la Nyerere almaarufu. Yep. Kuja kuenjoy sunset view. Yeah. Alafu hapa ni makutano ya maji baridi, maji ya mto, na maji ya bahari. Yeah, tunaweza tukaita stream, yeah, mkondo. Ndo huo hapo. Kama unavyoweza kuona huku hapa ndo lango ambalo maji ya mto yanaingilia. Upande huu hapa. Maji ya mto yanaingilia huku. Alafu haya huku unaona hivi tena maji ya bahari, so yanachanganyika hapa. Yeah. View ya bandarini kule kama unaweza kuona kwa mbali. Kule ni bandarini. So kila kitu ni unyama sana maeneo haya nyakati za jioni.
Na mkito huyo mwana.
Bana kwa
Huko chini hakuna vibe.
sema
Unaweza kukutana na suma huko. Unaweza ukaona kwa mbali ile kahawia tunaita au udhurungi, rangi ya jua ndo linaenda kuzama zama huko. So na hii ndio sunset vibe hapa. Yeah, unaweza ukaona. This is Nyerere Bridge. Unaweza ukaona chini kule madogo wanaogelea. Yeah. Haya ndio maeneo yetu tunapofika jioni. Yeah. Tunakuja kuenjoy hapa. Ukitaka kufanya mazoezi pia ni ruksa. Yeah. Karibuni sana Kigamboni, karibuni darajani. Lakini pia niandikie chini hapo kwenye comment, nyinyi jioni huwa mnaenda kupumzika wapi? Sisi ndo tunakuwa maeneo haya hapa ya darajani. Kwa kule mbali unavyoweza kuona, kama unaona maduara maduara vile ni visima vya mafuta. Ambapo ni depo, magari yanakuja kuchukua mafuta hapo. Yep. Unaweza ukawaona hapo wazee wa Lola. Yeah.
GoPro.
Oya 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 oya.
Kameramani karekodiwa.
Wazee wa Lola. Oya oya oya.
sasa ogope kamera wewe.
Hawaiogopi mwenyewe ana iPhone mbaya. Ya, unaweza ukaona watu wa Lola nao wanapiga road work maeneo haya. So ni jambo zuri sana ikifika jioni sisi tunakuja tuna enjoy hapa. Hao wengine wanaogelea hapa. Oya. Yeah, ni burudani sana. So niandikie wewe jioni mnaenda wapi? Yeah. Sisi daraja la Mwalimu Nyerere ni kivutio kwetu. Kama unavyoweza kuona taa zimeanza kuwashwa, giza linaanza kuingia. Yeah. Enjoy the view. Ah, madogo mpaka sasa hivi wanaogelea. Unaweza ukaona watoto pale chini wanaogelea. Wengine pale wamekaa wana enjoy. Yeah. So this is Kigamboni Bridge for you. Inapofika jioni, sunset view ukiwa hapa. Ni vibe sana. Uzuri kwamba hapa hamna restriction. Unaruhusiwa kupiga picha utakavyo. Ila uruhusiwi kujirusha kutoka kwenye daraja.
Marefu.
Usije ukawapa watu kesi. Yeah. Siku ya sikukuu hapa naambiwa kuna kwa na vibe sana, vibe linakuwa jingi. Watu wanakuwa wengi. Ni sehemu mojawapo ya kutamba siku za sikukuu hapa. Yeah. And this is me, huyu ndio mimi. Yeah. Unaweza ukaona. Yeah. Unaweza ukaona hapo watu wengi wanakuja wanapumzika. Leo klabu bingwa dunia inaanza
Kwani sio kesho?
leo saa 4.
Ah,
Yaani Mungu
Kwa Ah?
Wasiwasi hawa. Mnaogopa nini sasa?
Ya, kwa hiyo kama nilivyokuambia vibe linakuwa ni la hali ya juu sana jioni maeneo haya ya Kigamboni Bridge. Watu wakiwa wanakuja wana enjoy hapa, wanapunga upepo na nini. Na naona maji yamejaa hapa, unaweza ukaona. Yeah. Kwa upande ule kule kama unavyoweza kuona ni Vijibweni. Ya, hii yote ni Vijibweni, Vijibweni darajani, Vijibweni sijui nini ndio hiyo. Yeah. So ni vibe sana maeneo haya. Hiyo ndio sunset view.
Ingawa tu.
Mbali. Mbali nani.
Ile
Yeah. Pia kama unaweza ukaona kwa mbali sana kuna wavuvi wako kwenye ngalawa zao wanaelekea kuvua. So na kwa hapa hivi pana kama soko dogo la samaki. Kwa pale hivi kuna kama soko dogo la samaki, unaweza ukafika ukanunua. Yeah, sometimes wanakuja wanashukia hapa. Yeah, wanaenda darajani. So ni vibe sana. This is a view, what a view. Miaka ya nyuma hizi nguzo zilikuwa zinawakawaka taa, sijajua kama bado zinaendelea kwa sababu ni muda mrefu kidogo sijaja jioni huku, lakini kulikuwa na taa zinawakawaka hapa. Yeah, kuanikiza uzuri wa daraja kama zile taa ambazo zinawaka Tanzanite Bridge kule. Na hapa zilikuwepo kwa sababu madaraja haya yanafanana kwa kila kitu. Yeah. Sijajua kama bado zinaendelea. Ngoja tusubiri jua lizame kabisa tuone kama zitawasha. Yeah. Lakini all in all panavutia sana. Na natumai sio muda mrefu sana litaanza kuwa free, labda pengine inaweza ikawa free kwa sababu hoja hizo zinatolewa sana kwamba daraja liwe free sasa hivi kupitika, watu wapite tu. Sijajua kama wenyewe watapitisha hilo iwe free, lakini ninachojua wamepunguza bei ya kuvukia kwa sasa hivi walau kidogo. Kwa mfano pikipiki sasa hivi kuvuka ni 300. Aha. Ya, na nice bajaji nayo imeshuka na magari makubwa na madogo. Yeah. So pia darajani hapa ni sehemu nzuri kwa watu wengine kufanya makutano yao. Aha. So ni sehemu nzuri kwa kifupi, unaweza ukafika ukaweza kuona.
Onyesha
Zamani kabla ya daraja hili tulikuwa tunavuka hapa na mitumbwi kuelekea Kurasini Vijibweni, Kurasini Vijibweni. Wale ambao walikuwa hawapendi kupitia kule feri, kupitia feri walikuwa wanavuka hapa. Yeah. Simame hapa hapa. Simame hapa hapa, huko mbali. Walikuwa wanavuka hapa na mitumbwi. Yep. Lakini kulikuwa na story yeah, wazee wa Lola pia wapo hapo, unaweza kuona. Kulikuwa na story kwamba katika huu mkondo kulikuwa na mamba. Sijajua kama hizo story ni za kweli au ilikuwa ni kutishiana tu, lakini hapa ni mchanganyiko wa maji chumvi na maji baridi. So inawezekana ikawa ni kweli kwamba kuna mamba, sijajua, sijathibitisha hizo habari, lakini wenyeji wa Vijibweni walikuwa wanasema hivyo kwamba kulikuwa na mamba huko mwanzoni. Sijajua kama hilo jambo ni la kweli. Yeah. Kama wewe ni mwenyeji wa maeneo haya Vijibweni, tuandikie hapo chini kwenye comment kama hizo habari zina usahihi. Lakini ni makutano hapa ya maji, bahari ya maji chumvi na maji baridi. Au tuvuke mpaka mwisho?
Sasa pia kufanya mazoezi hapa. Ya, kukata mafuta inaruhusiwa katika hizi sidewalk, sio huko barabara kubwa. Humu katika sidewalk tunaruhusiwa.
Halo, watu hawanipendi. Sasa hivi nizime simu.
Sema hapa imeenda hela.
Pale sasa hivi wanapata faida pale daraja. Ila Wachina wengi ndio hivi. Sasa walijengaje? Yaani kila nikiwaza bado. China wameshindikana.
Mainjinia walifanya kazi kubwa sana.
Sana.
Sema chini mbali. Hiyo ndio sunset view katika daraja la Kigamboni. Ya, sasa hivi unaweza ukaona mpaka taa zishawashwa, maanake kiza kimeingia. Na hizi taa za hapa juu hazifanyi kazi sasa hivi. Ya, hazifanyi kazi ndio maana okay, hazimetumika. Lakini hizi zingine zinafanya kazi kama kawaida. Ya. Kwa hiyo usalama hapa uko 200%, sio 100 tena. Hapa kuna usalama wa hali ya juu. Hakuna mtu atakusumbua ukiwa hapa. Enjoy the view. Ya, kama tuko Brooklyn vile ama Manhattan. Ya, katika Queens. Wale ambao wako majuu wanajua maeneo hayo, mtu amekatiza ndio kama hapa. Hakuna lile daraja la Brooklyn. Ya, mfano wake tunachukulia. Huku ndo mwisho mwisho wa daraja kama unavyoweza kuona. Huku ndo mwisho mwisho wa daraja kama unavyoweza kuona. Ya, najua lishazama sasa hivi. Hii sasa hivi ni saa 12 karibia na dakika 39.
So jua lishazama sasa hivi. Kwa hivyo leo nilitaka uangalie sunset katika daraja la Nyerere inakuwaje, na hiyo ndo sunset kama unavyoweza kuona, kiza kimetanda, taa zimeshawashwa darajani. Yeah, so this is how it is. This is how it is. Hivi ndivyo ilivyo daraja la Nyerere ikifika jioni. Aha, watu wanakuwa wanakuja kupoa hapo. Unaweza ukafika na wewe ukaja kutembelea utalii wa ndani. Yeah. Unaweza kuona hapa ndo mwisho wa daraja.
Daraja ni refu.
Yeah. Hapa ndo mwisho wa daraja. Huko ukinyoosha ni Kurasini, Uhasibu mjini kabisa hiyo barabara. Alafu ukirudi huku ndio Kigamboni, Vijibweni na kuendelea. Yeah. So niandikie hapo chini umeonaje vibe hilo la jioni hapa Kigamboni. Na niandikie pia mkoani kwako, mtaani kwako mnaendaga wapi ikifika jioni. Mimi nitasoma komenti yako bila shida yoyote ile. Lakini pia niambie ungependa jioni nyingine tuende wapi. Yeah. Nitajitahidi kadri inavyowezekana niweze kukupitisha katika nightlife katika baadhi ya sehemu ambazo nitaweza kuzifikia, lakini napenda kusikia kutoka kwako ungependa tuende wapi jioni zingine zinazofuata. Yeah, leo tulikuwa darajani Kigamboni kama unavyoweza kuona. Yeah. This is how it is, it looks like. Nyama sana. Lakini pia kama ni diaspora uko mbali, niambie umemiss nini kutoka Tanzania. Kama uko Marekani, uko South Africa, uko Qatar na nchi zingine kama hizo, niandikie hapo umemiss nini kuhusiana na Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, na ungependa twende wapi. Basi mimi nitajitahidi niweze kufika ili nikuletee hayo maeneo uyaone ukiwa bado uko ughaibuni. Yeah, si tupo hapa da, tupo Tanzania, tunapambana. Yeah, so unaweza ukatoa ushauri wako na mapendekezo yako, nini tufanye, twende wapi, mkoa gani, wilaya gani au mtaa gani, yeah, ili niweze kukukumbusha mengi ya zamani ambayo umeamisi. Sababu hiyo ndo kazi yetu. Yeah, this is Kigamboni. Hivi ndio mimi. So hadi wakati mwingine, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Sasa hivi niko Dar es Salaam, ila suni nitasafiri na nitawaambia naelekea wapi.